Hello, hello, hello. Good morning and good evening. Kama kwenyu ni good evening and good night. Kama kwenyu ni usiku. Hapa kwetu ni saa 8:30. Saa 8:30 saa usiku ama saa asubuhi. Saa asubuhi, maanake hii video nitawawekea kesho. Oh my goodness, I don't know what I am going to say. I think today I feel so, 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 yani niko emotional, niko sijui niko nini, but I am just like saying, you know, this mission tumekuwa tukiombea hii mission ya Zanzibar. Tumeiombea, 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 tumeiombea. Ndio. Na niliwaambia hii mission sio rahisi. Hata mkiona ninakonda, though hii wiki at least nimenona nona, juu at least nimekaa nyumbani, nimekunywa kachai kila siku. Yani I mean sikunywagi chai ya maziwa sana. Niko na maziwa but sikunywagi sana, lakini napenda ka maziwa lala. And at least nimekula kula inaitwa aje, jioni nimekula ka ugali na nimekula nini mpaka matiti zimeanza kujaa at least, na at least kiuno imeanza tena kurudi tena vizuri, kama mnavyoona at least imeanza kurudi vizuri, na litako pia limeanza kurudi, mmeliona hapo hivyo, so si mlitamani ninone, ndio hiyo nimenona, mliniambia kama una haga huwezi ukaolewa, sasa mnipe bwana basi. Anyway, that's not a story. Lakini mnajua introduction ni ya lazima. Introduction ni ya lazima. So guys, mnajua nimeangalia hii ni vile mambo inavyoendelea pale Zanzibar ama tuseme TZ na timu ya Senior David. I feel so sorry for them. Kwa sababu ile mambo inaendelea si mambo ambayo inafurahisha, si situation ambayo inafurahisha, ni situation ambayo iko kidogo kidogo, sijui inakaa aje, but we thank God because we know at the end of everything God is going to be God and God is going to save them because they are our people and we are their people. All right? So ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu na Mungu si kama binadamu. Na wewe Halima, unajua nimekuja yani kugundua si watu wote ambao ni fani wako. Na unaona huyu ni mtu sasa ati alisema yeye ni fani wa Senior David na anamuita kwenye simu, anasema anamuita kwenye simu aende pale awapee nyumba. Tena ndio huyo anaanza kuwaharash kwa sababu ya maombi. Yani maombi inafanya yani ufukuse watu kwa nyumba yako. Na wewe ndio uliwaita, hawakukuita, wewe ndio uliwaita Halima. Halima. Juu kitu moja nimekuja nini, yani nimewatch the whole thing mpaka nikasema I think this Halima she's not even the fan. Yeye si fani wa Senior David. Hiyo ndio kitu ambaye nimeona. Si fani wa nini wa Senior David. I think that he was someone ambaye alikuwa na wawatch wanaenda Zanzibar, na ukiangalia vizuri anaweza kuwa ni kampuni ya Bravo, ni kampuni ya Mavi Ngumu. Kwa sababu unaona ile kuomba wanasema una nini, unapiga piga nini ukuta zetu. Hiyo ni kufunja, ni kwa sababu madhabahu zao wamejenga na ile nyumba haijajengwa na madhabahu ya Mungu, imejengwa na madhabahu ya shetani. Na ndio unaona mkishaomba pale kunakuwa na ile nini, kunakuwa na ile mnatingisha ulimwengu wao, inaitwa ulimwengu mwao ama inaitwa nini, madhabahu zao. And nimewaonea huruma sana kwa sababu hii mambo inaenda ikibadilika. Labda huyu ni bibi ya Mavi Ngumu, vile maybe hamuvyo mjui, maybe hatujui ama hamjui. Na hii ni kitu ambaye tunafaa tuelewe sana. Ukienda mahali, hiyo ni nchi ya watu by the way, and nchi ya watu saa zingine iko na majanga mengi sana. Na hii majanga mengi utaipata kila mahali. Na ndio nikasema nini, Huwezi ukaamini mtu hivyo hivyo. Namuelewa Senior David hataki kumwamini mtu, lakini mtu kama Nuru ya TV yule ni kijana ambaye sisi tunamfahamu kwanza kwa Team Strong, tunamfahamu sana. Ni kijana ambaye amesimama na sisi sana, na nini kwa channel yangu mmemjua sana, mafani wangu sana. Huwa anasaidia sana, na yeye ni kijana ambaye akisema kitu anasema, akisema kitu atafanya atafanya. So si kijana ambaye anaropokwa tu. Na pale Tanzania ni kwao, ako na nyumba zake pale, amesema tu kwa life ako baka na magari. So we thank God for that. Kama wanaweza pata nini at least accommodation, wanaweza wakakaa na wakae salama, maanake ile mission haijulikani itakaa for how long, si ndio? So tunaomba tu kwa uwezo wa Mungu hii mission hata iishe hata kesho, warudi Kenya. Juu we don't have peace when we can see them there, when we are seeing them there suffering. That is not our happiness. It's not our happiness. Sasa hebu angalie mama kama yule. Mlimuona mpaka vile anakaa. Amejipakanisha mpaka huku kunakaa ni kama nini, ni kama magoti ya nini ya nini ya sijui, sitaki kusema mambo mbaya manake sipendi kuchongoa watu. Lakini mliona amejikwandula, amejikwangula, amejikwangula sijui na nini. Alafu nini mikono yake ni mieusi kama hapa hivi. Yaani unajikwangula mpaka unasahau huku. Juu huku hakutoki hizo vitu. Yaani huku kunakaa black black kabisa. Kwa uso mwenyewe mpaka anakaa ni kama anakaa ni red, anakaa kama ile sabuni ya geisha. Jamani, nyinyi wadau wadada, hata kama mnajikwangura na hizo mamafuta, tafuteni hata mafuta ingine ile ambayo iwaletei aibu. Mnajikwangura mpaka huku. Mnajikwangura mpaka huku jamani. Lakini si kukaa nini sura moja iko Sudan na ingine iko nini Arabia, Saudi Arabia, na ingine sijui iko wapi. Mpaka inakufanya unakaa kama jini jitu. Unakaa kama jini jitu kabisa. Hiyo ni mbaya sana. Juu ukiangalia ule mwanamke anakaa kama jini kabisa. Anakaa kama lipepo lichafu. Hey, lakini nimempenda pasta wetu. Nimempenda pasta wetu. Hey, papae, papae. Papa ogopagi, mimi naitwa Joshua. Naitwa Joshua. I love that. Na mimi nitaanza kusema naitwa Malaika, aitwa MK. Kukuja nina kumada. Nakumada. Wewe. We naitwa Joshua. Joshua huwa anaga nini? Yeah, ogopagi. Nilikuwa ninakaa hivi mpaka nasema woi, woi dada, aki sunyamaze tu. Sunyamaze tu mko kwa nchi ya watu. Ha? Lakini yeye alikuwa anasikia tu kumurukia kumurukia. Lakini naye David naye ni nani? David anaambia watu nyamazeni. Nyinyi tunataka amani, nataka amani. Lakini Senior David naye anachekaga. Senior David anachekaga lakini anacheka lakini ana machungu. Mlimuona vile alimurukia, alimurukia tu kama kashimba. Huwa! Mara moja huwa. Mpaka nikasema haya. Senior David alimurukia tu kama kanini. Uhu ndani yake. Yule mama ataishi kusema ushuhuda. Ataishi kutoa ushuhuda akisema oi Mungu wangu, hii ni gani sasa? Alirukiwa, oi bwana nionyanga, wananipiga, wananiua, wanani. Lakini ile kitu nafikiria yule mama ni nani? Ni kampuni ya Mafi Ngumu by the way. Mimi waga niko na joke but yule mama ni kampuni ya Mafi Ngumu. Si mtu mzuri. Ile ni kampuni ya Mafi Ngumu na ndio unaona ndio unaona hizi mambo zote ambazo zinafanyika pale. Alijua wanaenda Tanzania na alijua wanaenda pale kufanya nini na alijua mpaka namba zao na ndiye akawapigia simu. Unaona? Na ile kuwapigia simu ni kama kuwaseti. Hata afadhali vile wametoka pale. Na hiyo maombi hata imewatoa, ni maombi imewafanya watoke pale. Nashukuru Mungu sana kwa sababu kama si hiyo maombi pia Kuna vile maybe angewaitania. Kuna vile angewaitania huyu mama. And I thank God kwa sababu ya maombi yenu. Kwa sababu ukiangalia huyu mama ni mama ambaye anakaa roho yake si roho ya utu. Yeye hasemi kama anawafukuza kwa sababu wanaomba. Asemi anawafukuza kwa sababu ya nini, ati sijui anapiga makelele. Asemi anawafukuza kwa sababu wao ni Wakenya. Alikuwa anawafukuza, yani anasema hawajalipa. Na yeye alisema wanaweza kaa siku 3 pale hivyo. Lakini sasa anaanza kuambia lakini hamjalipa. Alikuwa amewambia walipe. Unaona? Yani ni kama setup. And then to make the matter worse, the lady amepatiwa pesa. Tena anawafungia mlango, hawataki watoke. Hiyo ni nini? Yani anafunga mlango tena hataki watoke. Hebu niambieni, hata kama ni nyinyi. Hata kama ni nyinyi. Unafunga mlango tena hutaki watoke. Why do you want them not to go out? Na wamekulipa pesa zenye ulikuwa unataka. Ulikuwa tena unataka wafungie hapo ufanye nini? Huyu hata kama ni kulala, alikuwa anataka kulala na wao wanaume. Huyo ni mtu wa kwenda tu kulala tu naye. Anakaa tu ni kama tu, yani ni kama tu kapepo, pepo fulani tu ametumwa. Na uliona alikuwa by the way anachukia huyu mwanamke, huyu Mary, huyu ambaye alikuwa kwa ushirikina. Mliona alikuwa anamchukia sana mpaka anashindwa na hao wote, anaanza kumwambia kwanza wewe mwanamke sijui nini na nini. Ndio ninawaambia huyu ni kampuni ya mafingumu huyu. Huyu ni kampuni ya mafingumu na alikuwa ametumwa pale hivyo. Alikuwa ametumwa pale hivyo kama nini? Kama agent. Awapigie simu. Sijui si unajua mtu yeyote, unajua Senior David huko na saizi na maadui wengi sana. Mtu yeyote anaweza patiwa namba yako. Ama yani hata si kupatiwa namba yako, namba yako iko kwa mtandao, na akupigie na kwambie, hey, mimi ni Halima, niko hapa, naweza wapea bure murale. Saa zingine mnaweza hata shikwa hivyo mateka tu, mjipate tu mmeingia tu kwa majaribu kwa sababu ati ni fun. Saa zingine is very good to be careful. Na ndio maana mmesikia nikisema mtu kama Nuru ya TV, ya Uzima TV, ni mtu ambaye tunaweza amini, kwa sababu ni mtu ambaye tumemuona hata kwa mitandao yetu, tumemuona akiinteract na sisi, tumeshasikia sauti yake, na pia anawapatia kaka yake ambaye anaweza yani wachunga na wape security mzuri pale hivyo. Ni kijana ambaye anajulikana pale, ni kijana pale ni kwao, na anasema anatupea nini security. So ni mambo mengi sana tunafaa tuangalie kwa hizo side. Hata mimi ni muoga sana, msinione hivyo. Nikienda mahali hata kama ni fani ananiambia mimi nitakupea nyumba. Kama kuna mahali naenda, kuna mtu aliniambia mimi nitakupea nini nyumba yangu iko kwa ile town ambayo unaenda na unaweza ukakaa bure. Niliangalia hivi nikasema hata kama nishakutana na wewe kwa miaka ya nyuma pale hivyo, siendi kukaa kwa hiyo nyumba yako. Ai, hapana. Wacha niende tu nikae kwa nyumba yangu tu mimi mwenyewe. Nini? Sitaki kwenda kukaa kwa hiyo nyumba yako, you know, cause you never know, you never know, you know? Lakini mtu ambaye unamuelewa vizuri, mtu ambaye umekuwa ukiongea na yeye vizuri, so ni vizuri tena hapo hivyo unaangalia tu vizuri, mtu ambaye anakupea security mzuri, hiyo inakuwa mzuri sana, unaona? So guys, tuendelee tu kuwaombea. Hii mission ni mission ambaye iko ngumu sana. Mnakumbuka hata Apostle akitoka Kenya alisema hii ni mission ambayo ni ngumu sana, ni mission ambayo iko na majanga mengi sana tena sana. Ni mission ambaye si mission ambaye ni kidogo, ni mission ambayo yani ina ungumu. Ina ungumu manake mashetani ni wengi sana. Na kitu moja msipojua ni Tanzania huko kuna wachawi wengi sana na umalaya uko wa hali ya juu zaidi, na huko ndio maovu mengi huwa inatendeka. Lakini ukisikia kama ile corruption haiko si vile kama kwetu Kenya. Corruption inakuwaga iko mbali sana na nini, iko mbali sana na si kama hapa kwetu, ni si kama kwetu Kenya. Lakini corruption si nyingi sana Tanzania. Maanake rais wao anadumisha amani na pia anadumisha yani utulivu na kila kitu. Lakini ugaidi huko, lakini si ugaidi ule una shout. Unajua kama kwetu ugaidi una shout kwa sababu pia tuna wana YouTuber wa expose. Lakini ukienda mahali kama Tanzania utakuta watu hawako na ile nini, Exposure kama hiyo ya kusanitize watu kwa street, hiyo hakuna, sijaisikia. Lakini ukienda kama kwetu Kenya, tunajua saizi ugaidi ni mwingi kwa sababu watu wengi wameshasanitiziwa, wanacheat, wengine wana kama Bravo wanaua watu, wanafanya vitu mbaya mbaya. So hizi ni kitu ambazo sisi tunajua kwetu Kenya. Lakini kila mahali naweza sema kuna ugaidi, lakini Tanzania imejulikana kwa umaraya mwingi sana. Msinipige watu wa Tanzania. Mi niko na marafiki wangu sana hapo hivyo Tanzania, na by the way wengine hata ni pirate and I can tell you, and wao ndio waliniambia Tanzania umaraya inakuwa kubwa sana, na pia nini inaitwa nini, uchawi naye ni mwingi sana, especially Zanzibar. Zanzibar huko ndio, yani huko ndio shimo ya kila kitu, kitu yote mbaya. So wadau, tuwaombee sana. Hii mission si mission tu ile mnaonaga ni mission, mission, mission tu. Ni mission ambayo iko very heavy, na vile iko very heavy, kama si maombi yetu tujui hawa watu vile at least wanaweza endelea juu wanataka financial nini help, na pia wanataka pia tusimame na wao kwa kila jambo, kwa sababu pale hivyo maisha ni ngumu. Tunaweza tukaona pesa za Tanzania ni kama pesa kidogo, lakini si pesa kidogo. Pesa za Tanzania ni pesa nyingi sana. Ukisikia mtu anakutajia nini ni pesa ngapi hizo? 8,000 Tanzania money per night ama per day. Hiyo si pesa kidogo, ni pesa nyingi, kwa sababu kwao ni nyingi, na kwetu hiyo inakuja kitu kama 422 shilling per day. Na ujue hiyo ni pesa nyingi, hujakula chakula, hujakula breakfast, na hujapanda gari kama mahali unataka kwenda, na 422 shilling per day ni pesa mingi sana. Alright? Mi najua kwetu Kenya hata kuna watu wanakaa hata kwa hoteli ya nini 30,000 per day. Per day, na ziko hoteli nyingi. Mi mwenyewe nishakaa huko, and I think I should not be doing that because that is a lot of money. And so we need to pray for them. Hawajaenda picnic, wameenda pale juu ya mission, na hiyo mission lazima ikuwe complete. Na hiyo mission haijulikani itaisha lini, haijulikani ni leo, haijulikani ni kesho. Na by the way, sikuona wamebeba bagi wakitoka pale hivyo kwa ule mama. Kama bagi wameacha wapi? Manake sijaona wamebeba bagi. Nimeona tu wametoka tu hivyo. Mwenye amebeba bagi yake ni ule mama tu. Huyo mama tu ndiye amebeba bagi yake. Sijui hiyo ndio ilikuwa bagi yake ama ilikuwa ni ya Fred. Juu nimeona bagi amebeba tu kwa mgongo, lakini zile bagi za hao wengine zimewachwa huko nyuma. So we don't know. So anyway, God is so good. We pray for them and we believe this mission is going to be completed, and it's going to be completed with your prayer and your financial. So God bless you na watendee mambo mema. Na mi najua hii wiki ambayo inaanzia kesho, ama imeshaanza already juu saizi ni saa 9 inaelekea ya asubuhi. I mean hii mission kama ikianzia kesho, tutarajie tu na tuombe, yani ikifika Wednesday kila kitu ikuwe complete, ama ikifika nini Thursday hii kitu ikuwe complete, ikifika Friday wakuwa wamerudi. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ako na kanisa, ako na bibi, ako na mtoto, na ako na watu wengi ambao wanamgoja kanisani juu ya deliverance. So tuombe sana Mungu aweze kuwarudisha Kenya, yani hii wiki ya kuanzia kesho, wasikae pale sana, kwa sababu pia kukaa pale sana pia mambo mengi inaharibika. Na hii ni mission ya Senior David, na ni mission pia ni kama kazi yake, lakini kuna kazi zingine zinaweza haribika juu ya wale ambao wanafaa kukaa kwa kazi zao, kama kazi ya apostle ni kazi ya kuangalia washirika, na hao washirika wanahitaji baba yao back. So we need to pray very hard hii mission ikuwe complete within Wednesday, Thursday ama Friday wawe wamerudi. Lakini nilisikia apostle akisema 1.5 week. So ni kumaanisha wiki hiyo nyingine labda ndio wataweza kutoka pale. But we pray that hiyo mission itaisha tena kwa haraka, tena kwa kabla ya hiyo wiki moja. Yeah, tuombeni, si ndio? Juu hii mission ikiisha kabla ya hii wiki moja, unajua itakuwa mzuri sana.
Kwa sababu hizo expenses zitakuwa at least zitapungua na tutaweza kushukuru Mungu kwa yote, si ndio? Kuweni na mchana mwema na mimi.